Wafanyakazi wa ngazi ya wakurugenzi wa idara, wakuu wa vitengo na wakuu wa divisheni wa Mamlaka ya Usafiri Baharini ZMA wametakiwa kujifunza kwa kina mambo ya kimkakati ili kuepukana na masuala ya rushwa. Mwenyekiti wa Bodi ya Mamlaka ya Usafiri Baharini ZMA, ndugu Mustafa Aboud Jumbe, ameyasema hayo wakati akifungua mafunzo yaliyofanyika katika ukumbi wa ZMA uliopo Malindi. Naye mkurugenzi mkuu wa Mamlaka ya Usafiri Baharini Madam Tuma Said Sandal amesema kuwa semina hiyo ni kwa ajili ya wafanyakazi pamoja na wadau yanayolenga kuwawezesha kufuatilia kwa umakini na kushiriki mafunzo haya kwa kina.
Kwa hiyo jukumu la kusimamia si jukumu jepesi kama tunavyolifikiria. Kwa hiyo tujue tu kwamba jukumu tulilonalo ni kama regulator, ni wasimamizi. Kwa hiyo ni jukumu zito kidogo, sio jepesi. Bila kupewa mbinu za kiutendaji hatutaweza kufika. Kwa hiyo tumeandaa haya mafunzo makusudi ili tuwape hizo mbinu za kiutendaji zaidi. Kwa siku mbili hizi, yani leo na kesho, tutakuwa na mawasiliano kwa mfumo au mawasilisho kwa mfumo wa majadiliano na ushirikishwaji ambao tutajikita katika masuala ya uongozi wa kimkakati. Tunaongoza, lakini tunaongoza tu bila kuwa na strategy. Kwa hiyo tupeane sasa strategy. Hizi ndo strategy za kuongoza. Kila aliyepewa kitengo tunafanya kazi business as usual. Hilo lazima tulikubali. Kila mkuu hapa aliyopo tunafanya kazi business as usual. Lazima tupewe mkakati ili tufikie huko tunakokutaka.
Hamis Juma Omar, Fresh Morning, ASAM Online TV.